Pamoja na uwepo wa fedha hizo, mwongozo wa bajeti ya mwaka 2022/23 umeelekeza halmashauri zenye mapato zaidi ya shilingi bilioni 5 zielekeze asilimia 10 ya fedha za maendeleo zitokanazo na mapato ya ndani kwenye kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara. Nataka kuiagiza Ofisi ya Rais TAMISEMI. Waziri umelisema hili vizuri, lakini nataka nikuagize ukasimamie utekelezaji wa jambo hili. Kuna halmashauri zina mapato kwa mabilioni 15, 16, bilioni 10, 11, lakini wakijua kuna TARURA, naomba kae, wakijua kuna TARURA fedha zao wanabana, wanafanyia nini hakieleweki. Tuliagiza asilimia 40, 60 kwa wale wenye mapato makubwa, 40 wenye mapato madogo, ya fedha zote zinazokusanywa ziende kwenye maendeleo. Na kama ulivyosema asilimia 10 katika maendeleo ziende kwenye barabara. Kwa hilo ni agizo na naomba ukalisimamie. Lakini pia niagize kwamba kwa zile halmashauri zenye fedha zinazofanya wenyewe mipango ya miji na kupima maeneo, waache maeneo ya barabara wakijua kwamba barabara zile watakuja kuzijenga. Baada ya kupima wajenge na barabara kabla kutoa maeneo kwa wawekezaji au wanaojenga nyumba za kuishi. Maagizo hayo mawili naomba ukayasimamie.